Sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tupo katika mwendelezo wa kitabu chetu Kitabu al-Musabbiati Tuhfatul Abrar, tupo katika nambari kurasa 117. Hapa chini kuna maelezo tu, faidatu tasbihi wa asluhu, faida zake za tasbihi na asli yake. Hizi ni aya tu hapa Mwenyezi Mungu anazungumza, hizi ni aya tu, sio lazima kuzisoma na wala hazina mambo makubwa. Ukurasa nambari 120 tunasoma katika hadithi hii hapa, wa an Abdillahi ibn Danaqi qala, amesema Abdullahi ibn Danaqi, ata ila nabiya sallallahu alaihi wasallam rajulan, bwana mmoja alikwenda kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, min al-arabi, huyu bwana alikuwa ni katika mabedui. Faqala, huyu bedui akamwambia bwana mtume, ya nabii Allahi, ewe mjumbe wa Allah, ewe nabii wa Allah, allimni, hebu nifundishe, ma yajriyani min alqur'ani, nifundishe kitu ambacho nitapata malipo kama vile ni mtu aliyesoma Qur'ani. Nifundishe kitu ambacho yajriani, nitapata malipo min alqur'ani, malipo ambayo sawa na mtu aliyesoma Qur'ani. Fa inni la ahfadhu shay'an min alquran, kwa sababu mimi sijahifadhi kitu chochote kwenye Qur'an. Bedui yule akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nifundishe kitu ambacho nikikisoma nitalipwa sawa na mtu aliyesoma Qur'an. Faqala alayhi salatu wassalam, bwana Mtume akamwambia yule bwana, qul, sema maneno haya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mtume akasema sema maneno haya. Basi faaddaha al-arabiyu, yule bedui akawa anayakariri kuyasema maneno haya, fi yadaihi, tena kwa kutumia mkono wake, manake alikuwa akitumia nguvu kuyasema maneno haya. Khamsan, akayatamka maneno haya mara tano: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mtume akamfundisha bedui yule, na bedui akayatamka haya maneno mara tano. Kisha famadha hayatan, yule bedui akaondoka muda mchache, kaondoka pale kwa bwana Mtume. Thumma rajaa, kisha yule bedui akarudi kwa bwana Mtume Muhammad baada ya kuondoka. Faqala, kisha yule bedui akasema kumwambia Mtume, anasema ya habiballah, ewe kipenzi cha Allah, ewe mjumbe wa Allah, haulai, haya niliyosema ya lirabbi, ni kwa ajili ya Mola wangu. Famali, nifanye nini baada ya kusema maneno haya? Haulai, haya niliyosema haya, lirabbi, ni kwa ajili ya Mola wangu. Famali, niseme nini baada ya kusema maneno haya? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Baada ya kusema maneno haya, adhkari hii na uridi huu, niseme nini? Qala, Mtume akasema, qul, sema allahumma ighfirli warhamni, ya Rabbi nisamee madhambi yangu na unirehemu, waafini, na unipe afya, wahdini warzuqni, na uniongoe na unipe riziki. Kwa ukisema maneno haya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-azim, ukimaliza kusema maneno hayo, soma dua hii: Allahumma ighfirli warhamni waafini wahdini warzuqni. Isome dua hii mara tano na adhkari hii mara tano. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa ujira sawa na mtu aliyesoma Qur'ani nzima. Kwa ukitaka kulipa ujira wa Qur'ani unaweza kusoma adhkari hii mara tano na dua hii unaweza ukaisoma mara tano. Tumwombe Allah tujalie kheri, atulipe ujira kupitia Qur'an al-Karim na kupitia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.